Kuhusiana na swala la rais kukaribishwa kwenye kongamano la BAWACHA tarehe 8. Kwanza naomba niseme kwa sababu mimi napenda kuangalia nyuma sana tulikotoka. Mimi sikumbuki katika Tanzania ya vyama vingi, sikumbuki ni lini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye siku zote ni rais wa nchi amewahi kushiriki katika shughuli rasmi iliyoandaliwa na chama cha upinzani, hasa chama kikuu cha upinzani. Sikumbuki mie, kama ipo mnikumbushe. Sasa hiyo ni chama kikuu cha upinzani general. Fikiria chama kikuu cha upinzani kinachoitwa CHADEMA ambacho mwenyekiti wake only a year ago alikuwa anashtakiwa na rais huyu huyu kwa ugaidi, ambaye alikuwa anashtakiwa na serikali ya rais huyu kwa ugaidi. Chama ambacho wanachama wake, makamu mwenyekiti wake aliponea chupuchupu kuuawa na serikali inayoongozwa na chama hiki hiki ambacho viongozi wake waandamizi na viongozi wake wengine wa kawaida nchi nzima wamefungwa kwa kesi za uongo, wameshtakiwa kwa kesi za uongo, wengine wameuawa. Tumepita katika kipindi kigumu sana. Katika huu mwaka tangu mwenyekiti ameachiliwa, huyu rais huyu ambaye tumemwalika kwenye kongamano la CHADEMA alianza vibaya, alimshtaki mwenyekiti wetu kwa ugaidi, kamweka ndani miezi 8. Lakini baada ya hapo amefanya mambo ambayo yanahitaji kutambuliwa na anahitaji kupewa moyo. Hii ambayo nimeielezea. Sio tu kwamba ameondoa hayo niliyoyasema ameyafanya, lakini tunazungumza very seriously juu ya kurejesha mchakato wa katiba mpya ambao ulivurugwa na Kikwete 2014. Huyu rais anahitaji, amepata angalau, naweza nikasema kwa haya ambayo ameyafanya, amepata confidence ya CHADEMA kwamba mwelekeo wake so far ni mzuri. Tumemwalika kwa sababu hiyo. Ni mgeni kwa sababu ni mgeni wa CHADEMA wa BAWACHA kwa sababu hiyo, kwa sababu amefanya mambo ambayo Magufuli hakuyafanya, Kikwete hakuyafanya, Mkapa hakuyafanya, Mwinyi hakuyafanya. Tumemwalika kwa sababu hiyo. Sasa ni mgeni wa CHADEMA. Huo mkutano, hilo kongamano ni la CHADEMA. Tumemwalika rais kuhudhuria kama mgeni mwalikwa kwa sababu ni rais. Nyie mnaokaa Marekani mnafahamu wa Marekani wanasema kwamba rais ana a pulpit. Rais ndiye mwenye jukwaa kubwa katika nchi inayofuata mfumo wa urais kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa Tanzania yetu, aendapo rais Ndipo zinapoenda televisheni zote na vyombo vya habari vyote. For better or for worse, the president attracts a lot of attention katika nchi yetu. Tukimwalika katika shughuli ya kina mama siku ya tarehe 8, analeta hiyo shughuli itapata attention ambayo haiwezi kuipata kama asingekuja.
Sasa ndugu Lissu, hiyo attention ni kwa faida ya nani? Kwa faida ya CHADEMA zaidi au kwa ajili yake au wote wana win?
Amen, amen, amen. Kama chama tunapata jukwaa la kuzungumza sio tu na rais, tunapata jukwaa la kuzungumza na Watanzania wote, kwa sababu vyombo vyote vya habari vitakuwa hapo. Tunapata jukwaa la kuzungumza na dunia. Ukiniambia hiyo sio faida, nitakwambia kachunguzwe. Of course, anakuja na ajenda yake, atakuwa na hotuba yake, atataka naye apate attention yake vile vile. Fair enough. Ni wajibu wetu tunaomwalika, kwa sababu anatuletea hilo jukwaa, kulitumia. Tusipolitumia, dhambi haitakuwa ya Samia Suluhu Hassan, dhambi itakuwa ya kwetu. Umesoma tweet, umesoma ile barua inayodaiwa ni ya ACT?
Hapana, mimi nimesikia kwenye Clubhouse, ndio maana nikasema na nikakusikia wewe, nimekusikia wewe ukisema kwamba
Sasa ngoja na kuuliza hivyo kwa sababu mimi binafsi nimezipata hizi habari kwenye kikao cha kamati kuu jana. Sawa sawa.
Ndio.
Leo asubuhi tumeamshwa na Breakfast News, barua inayodaiwa ya Salim Bimani wa ACT ikitukoromea kwa kukubali kupokea ruzuku kimya kimya. Unanifahamu?
Kabisa.
Ikitukoromea kwa kufanya nini?
Kupokea kimya kimya.
Kwa kupokea kimya kimya. Fikiria habari kamati kuu tumeiambiwa jana, leo tunakoromewa kwamba tumepokea kimya kimya. Sasa unasema taarifa imeliki namna gani? Jiulize tu, hiyo ruzuku inatoka wapi?
Okay. Nimekupata.
Nijibu, usiseme okay. Ruzuku inatoka wapi?
Inatoka kwenye serikali.
Hiyo serikali haiwezi ikawa ni source ya hiyo leakage.
Ndio maana nimesema okay, you painted the picture very well. I get the picture.
Tuendelee.
Asante. Sasa tunakaribisha watu ambao wataweza kuuliza maswali. Tutaanza na dada Shangwe. Tuanze kwanza na dada. Dada Shangwe, karibu.
Asante Mheshimiwa Lissu, heshima yako. Mi nitakurudisha kwenye ruzuku, naomba unisamehe sana. Sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 16 namba 5 kinaeleza vizuri kabisa sheria za chama cha siasa kupata ruzuku, na mimi nikisoma pale inasema aidha kimepata 5% ya kura ama kimeshinda ubunge na udiwani. Na nikirudi nyuma, CDM imetambua uchaguzi wa 2020 kama ni uchafuzi. Je, swali langu la kwanza, hiyo ruzuku inatolewa kwa sheria ipi? Ya pili, kama kuna amendments za sheria ya ruzuku Tanzania, tunaomba utusaidie kuzijua ili tusiweze kuhoji tena hili swali. Asante Mheshimiwa Lissu. Nitarudi swali la pili, but I still have a second question.
That one is very easy actually. Nimesema kwamba tumepokea ruzuku licha ya kutambua kwamba hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi, lakini tumepokea kwa sababu ya haya mambo ambayo nimeyazungumza kwamba kuna possibility Kuna possibility kwa haya ambayo tumeyafanya in the past one year ya kuwa na utaratibu utakaotuondoa tena kwenye namna hii ya kufanya chaguzi zetu, namna hii ya kuendesha nchi. Unanifahamu? Sio kwamba tumekubaliana na uchafuzi mkuu. Uchafuzi mkuu, hatuna matokeo ya rais mpaka leo. Mpaka hapa tunapozungumza hakuna matokeo ya rais. Hata tukisema ulikuwa halali, fikiria hakuna matokeo ya rais. Fikiria kwamba kura za wabunge wa CCM zimeongezwa kura karibu milioni 3 feki. Hata tusemeje, that is a fact. Sasa kumefanyika hayo ambayo yametokana na mazungumzo ambayo yanatupa confidence kwamba tutatengeneza utaratibu mzuri zaidi utakaozuia uchafu wa aina hii tena. Tumechukua ruzuku kwa sababu hiyo tu. Sasa ni ruzuku imetokana na nini? Imepimwaje? Kwa kama ulivyosema mwenyewe, ruzuku inagawanywa katika fungu zima la ruzuku linagawanywa mara mbili. Nusu ya kwanza inakwenda kwa vyama vyenye wabunge wa majimbo. Hapo sisi tume ya CCM hii, tume ya uchaguzi ya CCM iliona vema kusema kwamba tuna mbunge mmoja wa jimbo. Tunapata ruzuku sehemu ya hiyo 50% ya kwanza kutokana na huyo mbunge mmoja. The other 50% ya ruzuku inapatiwa vyama ambavyo vilishiriki uchaguzi na kupata angalau 5% ya kura za wabunge. Sisi tulipata, kwa mujibu wa tume hii ya uchaguzi ya CCM, tulipata asilimia 16.7, kitu kama hicho, 16 roughly asilimia 17. Kwa hiyo ruzuku yetu inatokana na hiyo asilimia 17 na inatokana na huyo mbunge mmoja wa jimbo. That is the basis. That is the legal basis.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.